Assalamu alaikum guys. Guys, kuna hii story ya kuna supplement fulani tunafaa kuwa tunakunywa wale watu wako wenye tuko kwa hii safari ya menopause. Na guys, niliwaambia tunaambiwa menopause inaanzianga 35, si ndio? Na niliwaambia hakuna siku utalala hivi menopause ikuje leo. Itaanza baada ya miaka 10 kukuja. Yaani ushaanzia. Unaweza kuwa uko 30 menopause imeanza. Uko 35 imeanza. Uko 37 imeanza. Uko 38 imeanza. Uko 40 ndio sasa unaingia. Sawa? Uko 42 mpaka 50. Sawa? Kwa hivyo ukiwa that years sasa hapo anza kuprepare, kujiprepare kuingia anytime unaweza ukaingia menopause. Na hakuna mtu anaingianga kama ule mwingine. Sawa? Kila mtu anaingianga kivyake. Na guys, saa hizi unasikia kuna dawa watu wanafaa kuwa wanakunywa juu ya ile utayarishaji ama ule uingiaji wa menopause. Na huku tunaonanga hawa wa shosho wakiwa na madawa nyingi sana sana sana. Na guys, kitu ya kusitikisha sana huku Warabuni, wamama wenye tuko Warabuni, unajua kuna wamama wazee, kuna wamama wazee na ninawajua wote kwa sababu bado wako Uarabuni. Kuna wenye tulipata na sisi tujue tulikuja huku tukiwa 20s, lakini kuna wenye tulipata na tulikuja tukiwa 20s. Kuna wenye tulipata sasa, niambia hao tulipata sasa wako. Kuna wanawake wengi na si lazima ati ulikuja huku kitambo. Kuna wenye mtu anakuja akiwa 30, akiwa 35, akiwa 40 na amekuja job. Hiyo already sasa huko kwa barabara huko sasa ndio unaenda huko. Hiyo niliwaambia madhatis, tupiteni njia moja, tupendane, tushirikiane wamama, eh? Hii ni safari. Sasa nikuulize, kwa maisha yako yote umekunywa family planning. Ulianza family planning kuwa na miaka ngapi? Inategemea mtu alianza sex, aliolewa akiwa na miaka ngapi, si ndio? Inategemea na inategemea unaitumianga kivipi, kwa sababu unaweza ukapata mtu anatoka Kenya amekuja Gulf na amekuja na shindano hii ya hapa family planning ya nini? Huku watu ukikaa miaka 100 wapi utakuja kupata mwanaume kama unakaa kwa nyumba ya Waiguru unafungiwa hivi, hauwezi enda mahali? Ni wapi utakuja kupata mwanaume? Hmm? Hakuna. Sawa, hakuna mahali mtakuja kupatana na mwanaume. Kwa hivyo haina haja ubebane na madawa. Unatumia madawa za nini? Siwache tu hormones zako zikuwe free. Utakuja ukae huku maybe hiyo miaka 5 hiyo kitu hujatolewa. Sasa ndio uende nyumbani na unataka kuzaa na miaka ndio imeenda. Hapo ndio unapata mtu anashindwa kuzaa. Wengi sana, wengi wengi sana wako huku Gulf. Kwa hivyo kama unakuja Gulf unajua uko na family planning, huku hujakuja biashara zingine. Ukikuja kwa Mwarabu hakuna mahali unaonana na mwanaume. Wacha uoga. Ile kitu naamini hapa, wacha ikue mimi wewe umekuja kazi, unless wewe unataka kulungula, unless wewe unataka ndio unakuja kama umejiprotect. Sawa? Sasa kuna wanawake wengi sana tuko huku Warabuni, wengi makadama wengi, unasikia Zamzam na mwana mgongo, Zamzam inflammation, naumwa na umwa na kila mahali. My friend, uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi? Si ndio hiyo? Si tumeanza kuingia, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaanzanga hivyo, inaanzanga hivyo. Utaumwa na mgongo, mifupa itakuwa weak. Kwa sababu gani? Kwanza sisi wenye tuko huku Arabuni guys, kama uko na mama yako, uko na ndugu yako ako Uarabuni, muombeange. Na mi nasemanga isipokuwa ni shida, isipokuwa tu ni shida, mtu angefikisha tu 40 arudi kwao Kenya. Lakini sasa hiyo ukiwa hiyo 40 ndio sasa shida zinakuwa nyingi kuliko ukiwa 30s. Juu watoto wako shule, nyumba ndio hiyo hujajenga, haujanunua kashamba. Yaani ndio sasa una mahitaji na kuwa nyingi kuliko mwanzo.
Kwa hivyo inabidi tu upambane. Na hii kukaa kwetu huku, wanawake wengi wenye tuko Uarabuni, Mungu ndio atatuponya. Kama si Mungu hakuna venye tutakuwa safe. Mungu tu ndio atatuponya. Niulize kwa nini? Zile vitu unahitaji kukua unatumia ukiwa madhati, yani ukiwa hii mwendo wa menopause. Zile vitu tunafaa kuwa tunahitaji kukula, watu wengi hawapati huku Uarabuni. Watu wengi hawapati. Kwanza haupati jua. Diet mbovu. Kulala mafi hakuna, time ya kulala pia hakuna. Sawa? Kufanya hata tu exercise twingine. Msidhani ati exercise tu ni kuzunguka huku ukifanya kazi. Kuna tu exercise inahitaji unakuwa unafanya. Unaona? Kwa hivyo vitu nyingi zenye tunakuwa tunahitaji pia tukiwa kwa hii safari ya kuingia menopause, unapata huku hakuna. Guys, jua ni kitu ya maana sana. Jua ni kitu ya maana sana. Na ndio unaona huku Arabuni na bado huku tunaambiwa kuna zile dawa tunafaa kuwa tunakunywa za vitamins, za sijui nini, za sijui nini. Na swali yangu ni wazee nyumbani walikunywa? Mama zetu walikunywa hizo dawa? Tuliona wakiwa na shida yoyote? Ushaiona wale wa mama wa kitambo ati mtu ako na shida za menopause? Guys, mi sijawahi ona. Kwa nini? Chakula walikuwa wanakula vizuri. Sisi huku tumejiharibu, yani sitasema tumejiharibu juu najua tungekuwa na uwezo wa kukula vizuri tungekula, lakini vyakula zenye sahii tunakula haziingiani na hiyo nini, na hiyo stage yenye watu wa menopause wanaelekea, haitaingiana. Na ndio unapatanga ukiangalia wanawake wengi ukikuja kufikisha hapa 35 to 40 to 50 hapo unapata mtu ako na fibroid, mtu ako na cervical cancer, mtu ako na pressure, mtu ako na sukari, mtu ni mnono, sijui mtu ako na shida arthritis, uko na gout, uko na choo hauendangi choo, choo itokangi, unakanga sijui miaka wiki ngapi hujaenda choo, uko na ulcers, uko na sijui nini, mood swing, yani wewe depression, yani hizi vitu zote wewe na ni mama unazibeba hapa, plus maisha ya kila siku, plus mwangaiko, plus kelele ya Mwarabu, plus changamoto zenye tunapata huku. Makadama, wamama wenzangu, muniambie tutatoboa? Tutatoboa? Na mnajua vitu zingine hata haziendanangi na maombi. Vitu zingine haziendanangi na maombi. Kama ni unafaa ukule hii, hiyo ndio utakula my friend. Si ati wewe unakosa vitamini D alafu unasema Mungu atakupatia namna gani na Mungu ashakupatia jua. Mungu ashatupatia chakula. Okay, chakula tuzipati, ndio nawaambianga amkeni before, yani amkeni mapema muote jua kabla ile time yako. Kama unafaa kuingia kazi saa 1, huku jua inatokanga saa sijui saa 9 ya usiku, ile wakati kuna jua, amka hiyo time kabla tuingie hii wakati wa baridi. Hiyo vitamini yote itakusukuma hii wakati ingine ya baridi, wakati jua inatoka late kama uko Gulf. Kwa hivyo option uko nayo ni uzembe na uvivu. Hii mwili ndio inatafuta pesa. Hata ukisema umechoka na kugonjeka na kuchoka ni gani nzuri? Amuka mapema, ota jua. Wengi tunalalanga juu, hata kama unalalanga chini. Amuka ujifiche mahali venye mnaonanga nikijificha. Nenda vua huku ndio jua ingie mapema huku kwa mabega na huku kwa miguu huku. Ujivue nguo kama uko mahali hakuna kitu nini, hakuna watu. Hiyo jua dakika 15 kila siku unaingiza vitamini D, na hakuna vitamini nzuri kama ya jua. Niliwaambia jua ni power. Jua ina energy. Jua ni nzuri sana sana. Hata niliwaambia, hata tukiingia kwa maombi, chukua maji yako na glasi, eka kwa jua. Omba, omba zile maombi unaomba, puliza hapo, iache kwa jua, alafu kunywa. Unajicleanse vibaya sana na unafanya na unatoa uchawi na unajipatia, yani unaleta vitu nzuri sana jua. Niliwaambia kwa video ya jana YouTube, jua ni dawa. Sawa. Sasa, kuna hizi dawa zinauzwa na ni expensive. Kuna hizi dawa zinauzwa na ni expensive. Utasikia dawa sijui ya utakuwa unawezaje kufanya bajeti ya maybe 2,000, 3,000, hiyo ni dawa yako ya hormones, ya menopause. Eh?
Itawezekana? Hiyo pesa utatoa wapi? Sio pesa ununue chakula zenye mtakula kwa nyumba yote, hata watu wengine wakule. Mi sisemi usinunue dawa. Ukipata hizo dawa zinauzwa huku online, my friend, hata huku Uarabuni ziko, uende useme wewe unaingia menopause, unasikia ukiwa na inflammation, ukiwa na mood swing, ukiwa joto usiku, sijui ukiwaje, wherever una feel, my friend, enda hospitali useme usaidiwe. Mi sitakwambia usiende hospitali, na juu mimi nawahimizanga muende hospitali, mimi ni mshauri. Lakini kama we ni mtu natural kama mimi, wacha tukule. Videos nimetoa za kutosha chini hapa kwa YouTube, chini kuna videos nyingi sana. Wakati nilikuwa na pesa, nilikuwa naenda nanunua vitu na kuja ninawaonyesha. Siku hizi niliishiwa, sinanga tandururo, sinanga my friend, sinanga. Wacheni tu watoto wa grow. Hiyo shilingi hautaiona, inaendanga kuna mahali. So kuna hiyo time nilikuwa nanunua vegetables za kila aina nawaonyesha ziko chini hapo chini. Na bado kidogo kidogo zenye ninanunuanga, kidogo kidogo juu mi every month lazima niende ninunue vitu zenye nitakula pole pole guys. Juu mimi ni timu natural na mimi naamini unatural, naamini kwa vyakula mimi za asili. Unaona, hiyo ndio mimi naamini. Na guys, wacha niwaambie, nimewaambia kama uko 30 umeshaanza kuingia menopause. Kama uko 35 my friend umeanza. Kama uko 37 umeanza. Watu wakiendanga huko 40s na 50s. Yaani kama uko 30 umeanza. Anza kuangalia diet saa hizi. Anza kukua unakula tu vitu twenye tutakusaidia na tutakutia madini kwa mwili. Na kama uko Uarabuni my friend, Hey, tutaamua tu vitu mbili, ni kufanya kazi na kuangalia afya, ama utaacha kazi uende nyumbani ndio ukuwe healthy. Watu wako na inflammation, Juu ushaingia kwa, unajua safari, unasikianga safari ya mwanamke bado ukaingia adolescence, kukaenda hivyo adole ukamaliza, haya ukaingia sasa ukaolewa, ukaanza kutumia. Sasa mimi kitu nauliza, hii wakati wote utumie family planning, family planning, family planning utumie. Sasa umeingia menopause, umeacha family planning. Tena uingie kwa madawa za hizo madawa zenye tunaambiwa tukunywe za menopause guys. Kwani hii mwili tu ni ya madawa guys? Si ukule vyakula zenye zitakupatia hizo madini zenye hizo tu, juu hizi dawa zinatengenezwa na vyakula. Lakini hizi dawa unatengenezewa wewe mwenye hauwezi ukapata hizi vyakula. Sawa, ndio utumie juu ni vitu natural na zimetolewa kwa vyakula. Sawa, tumia. Sawa. Lakini naye mwenye hana uwezo wa kununua hizo vitu na uko na vitu hapo kwa nyumba, kwa shamba yako uko nazo, kwa nini usitumie? Kwa nyumba uko na vitu kama hizo, unaweza ukatumia, unaenda sokoni, unaweza ukakula hizo vitu na ukapata faida ya zile vitu utapata pale kwa dawa. Ni kwa nini usitumie? Kwa sababu kitu yoyote imetengenezwa, imehifadhiwa. Kuna kitu imewekwa hapo ya kuhifadhi ile dawa. Tutashinda tu kukunywa dawa, hujaichoka na dawa. Sawa. Mi sitaki kuambia mtu asikunywe dawa, na tafadhali enda hospitali ukiwa na una feel ni kama unasikia ka kitu, enda hospitali ndio uongee na daktari wako. Sawa. Mimi tu ni mshauri guys, eh? Na mimi nawaambianga muendange hospitali sana. Juu hata mimi kama sio kuenda hospitali, singejuanga ni nini inanisumbuanga. Sawa. Na mimi husikiza madaktari sana. Mimi venye mnanionanga. Mimi na madaktari nasikizanga madaktari sana. Sana, sana. Lakini wewe labda unanga time ya kukaa hivi uangalie, usikize daktari kwa sababu hauna hiyo kitu mimi niko nayo ya kupenda kushare na watu kuhusu healthy. Wewe hauna. So wewe unajipatanga, mimi nikipata video ya daktari nasikiza daktari. Lakini wewe ukipata ya mushene unaenda kwa mushene. Sisi ni vitu viwili tofauti. Mimi naenda na kuletea information yenye wewe itakusaidia kimatibabu. Lakini wewe ile kitu unatoa kwa mushene kwanza inakuumiza kichwa. So inategemea na mtu mahali anaendanga kwa zile vitu nasikizanga. So mimi napenda kusikiza madaktari sana. Na ninawaambianga ukipata daktari, video ya daktari mahali akiongea, msikize. Sawa, sikiza. Tuangalie diet yetu. Nataka niwatajie vitu 1 2 3 zenye unaweza ukapata hapo kwa nyumba na zenye unaweza ukanunua utumie. Na pia Tutapika chai na nyinyi, sijui kama tutapika chai, nikiweza tutapika chai niwaonyeshe ile chai leo nitakunywa, na pia wacha nini niwaambie zile vitu unaweza ukatumia, na ni vitu zenye mnaonanga everyday nikitumia, yani na repeat na repeat, ndio wewe ujichunguze, ujiangalie, he, kama niko 30, hebu nianze kukula hii na hii na hii na hii. Haya, kama niko 35, we, hebu acha nianze kula hii na hii na hii na hii. Na my friend, wacha nikwambie, hormones zako zikiharibika ukiwa 35, my friend, na ujue maybe unataka kuzaa katoto ka 40s hapo, eh? Nguri. Usipoangalia diet yako, gut yako, kudetox mwili yako, hmm? Saa hizi uko na nguvu, wacha ufikishe 40 uniambie ati kama ati ndio sasa utaanza kufanya exercise za ku lose weight. Uniambie kama ukiwa 40 ndio utaanza kutibu gut yako, na hiyo miaka yote gut imekuwa imeharibika before ufikishe 40, uko na nini? Unajua utakuwa na nini? Kutakuwa na ugonjwa ingine noma sana. Kwa hivyo kama sio sasa ni sasa hivi, hujachelewa. Anza kuchange lifestyle yako, na kama unajua uko 30, my friend, kama unajua uko 30, unaelekea mbao, unaelekea mbao mbili. Kama uko 30 usichekelee mwenye ako 35. Kama uko 35 usichekelee mwenye ako 40. Nawaambiaga hivyo, kama uko 40 usichekelee mwenye ako 50. Yaani si hii ni tunaenda hivi na hakunanga kurudi nyuma. Safari ni mahali imekatikia unakufa hapo. So ni kuenda na kale ka age kabaya. Unaona hii age ya 30s na hii ya 40s, my friend, we wacha stress, wacha kujipatia tu depression hatuna, wacha kuchukua mizigo zenye kujibandika vifundo hapa kwa moyo wako, unaendanga umebebana hivi. Mtu mwenye alikukosea ukiwa 30, 4, 20s, ukiwa 15 bado umemweka hapa kwa roho. Kuna mwanaume fulani sijui alikufanyia sijui nini, umeweka hapa kwa roho. Sijui baby daddy sijui nini, umemweka hapa kwa roho. Sijui ulitongozwa sijui na nani, umeweka hapa kwa roho akufanyia sijui nini. Sijui nani amekosa kukupi. My friend, si ukuwe stress free, mama mwenzangu. Si uache kuweka vitu kwa roho hapa. Si hapa utoe kila kitu. Mimi hata watoto wangu sometimes mimi naweza kaa hivi nione, he, huyu mtoto hata kwanza ni mublock. Ukinipatia stress mimi kwanza na kublockingi. Hata kama wewe ni mtoto na kublock. Juu zile vitu unaniambia mimi naona ni kama hatuingiani. Haya zingi na kublock ndio kwanza hiyo upepo ipite, alafu ni ku unlock. Mimi na blockingi, hakuna mtu siwezi block. Hata mtoto wangu, hata na kwanza nitakublock. Nitakunyamazia hata kama ni wiki moja. Mi nikisikia ni kama tunapeana stress, hapana. Iganira, yani ebu simama pale na mimi nisimame hapa, tuzingatie, tuone kama tutaendelea na safari. Juu mimi sitakangi stress. Sitakangi kupatiwa hata kitu ya kunisumbua juu mimi kwanza najuanga damu yangu ni nyepesi. Damu yangu si ile damu strong. Siwezi nikakaa na watu wenye tuelewani, siwezi nikakaa na watu wenye wanipatia amani, siwezi nikakaa na watu wenye wanipendi, siwezi nikakaa na watu wenye wana my friend. So mumama, wacha nikuambie, angalia kwanza zile vitu una deal nazo, deal na zile vitu unaweza. Ambia, mi sijui kama kuna kitu nzuri kwa hii life kama peace. Juu mi peace ndio naonanga kitu kubwa sana kwa life yangu. Ni heri uninyime lunch, uninyime breakfast. Lakini the end of the day nitahitaji kukula hata kama ni meal moja. Ninyime hizo chakula ya supper, ninyime lunch, nipatie tu breakfast, lakini nipatie peace. Kama unipendi, niambie my friend, sikupendi. Nikuiganira, nitakuwa na amani. Unaona? Nitakutoa kwa sababu unipendi, nitakutoa. Kama wewe ni familia, hebu niitishe ile kitu ninaweza. Hebu niambie ile kitu mimi nitaweza kunini, nitaweza kuisaga. Niambie ile kitu ninaweza. Hata kama wewe ni mtoto wangu, niambie ile kitu jamani ninaweza. Ile kitu siwezi, my friend, usiniambie. Unaona? Mimi hata kama ni report kitu mbaya imefanyika nyumbani, wanajuanga. Mimi si ule mtu utakuja tu mara moja sijui pap umeniambia sijui kumeenda hivi na hivi. Mi utanipita tu pole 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 mpaka uniambie. Kwa sababu mimi najijua. Kwa hivyo wewe mwanamke jijue.
Jua we ni mtu aina gani, ni nini unaweza na nini uwezi. Ile kitu uwezi wachana nao, eka chini. Eka chini, mwingine achukue abebe. Usijibebeshe kitu yenye mzigo uwezi. Tulikuwa tunaenda kuchuna kuni huko Kiemani huko. Mi nilikuwa naona wamama walikuwa werevu sana. Mumama alikuwa anakufungia tu kuni kulingana na age yako. Anajua unaweza hii na unaweza hii. Unaona? Na ulikuwa unaambiwa kwa kichwa, unaekelewa kwa mgongo, unaambiwa sikia, unaweza ukifanya mguu hivi unasikia zinachukuliwa, zinapunguzwa. Haya, unaekewa tena mpaka usimame strong hivi, unaambiwa hebu enda step mbili. Ukienda bila kufanya fanya hivi unaambiwa twende. Yeah, so mama alikuwa anakuwekelea zile kuni, anajua utaweza. Unaona? Kwa hivyo wamama, ile kitu unajua uwezi kwa life yako, haki eka chini. Eka chini. Tembea na wale watu wa viwango zako. Sawa? Usikubali mtu yote kuja kupatia matohoho stress, my friend. Unaona? Jua ile safari mahali Mungu amekufikisha, hapo ni mahali unafaa ujitunze. Na ufai kutunzwa na mtu, hakuna mtu atakuja kukutunza, hata mtoto wako. Ni wewe unajitunza. Kula vizuri, angalia diet yako. Unajua sisi wamama yani kwanza unapata kama sisi wenye tuko huku Gulf, pesa yote yote inaenda inaenda. Huwezi ukajiachia hata ka 50, hata ka 100 uende ununue tu matunda ukule na tu vitu ujiekee pale ukule. Eh? Suta nini? Utazeeka kama umeparara. Hmm? We, hebu niwaambie zile vitu saa hii unaweza ukatumia ziko hapo kwa nyumba tunatumianga na mnaonanga nikitumia, alafu tuende tupike kachai. Mi naona kachai tupike. Hmm? Tutapika kachai na nyinyi. Sawa guys, eh? Sim subscribe. Si ufinye tu notification. Unasikia? Notification. Finya notification, yani hit notification guys. Hmm? Alafu likingi video. Imagine haitakukosti kitu. Tukufanya tu hivi. Haiwezi kakukosti kitu. Haitakufanya tuonekane ati nini, utakuwa muungwana zaidi. So tuendelee kwa pamoja. Wacha nikutajie zile vitu unaweza ukatumia na zitakusaidia. Sawa, najua huwezi ukapata kila kitu, lakini kuna tu vitu pale tunaweza tukakusaidia na ni vitu ziko hapo tu. Kwa hivyo mimi nakutajia, enda kwa video utaona kila kitu. Chai ndio tutapika na wewe. Kitu ya kwanza, wild nut, ile inakaanga mende, ni nzuri sana mama, huku unakula, ni nzuri kwa macho, ni nzuri kwa uterus na ni nzuri kwa afya. Sawa. Kwanza unakulanga mafuta gani? Si uanze kutumia mafuta ya ghee. Eh? Hapa kwa Mwarabu unatumia mafuta gani? Mumama, si upunguze sukari. Si uachane tu na sukari kama inawezekana, si uachane na sukari. Uliambiwa na nani watu wenye wakunywangi sukari wanakuanga na ugonjwa wa sukari? Saa hii wewe wenye hata ni heri hata mgonjwa wa sukari sijeri ya kunywa sukari juu anajua ako na sukari kuliko wewe mwenye hauna, si uachane na sukari. Sukari inakupatia inflammation nyingi kwa mwili. Si uachane na sukari, inakunonesha tu bure. Hmm? Si uachane na sukari kidogo. Si utumie tu kidogo. Ama uachane nayo kaimana. Na venye sukari imepanda bei. Mumama wa rika yangu, mumama wa 30 years, ni lini ulikula avocado? Unajua avocado inakuanga nzuri sana. Unajua? Hata chukua avocado ende utengeneze juice hata ukunywe na mume wako. Unajua avocado ni nzuri sana. Hmm? Unajua avocado iko na magnesium nzuri sana. Unakunywa, unakulanga avocado hata kama ni once kwa mwezi, hata kama uko tu hapo nini hapa kwita wata hapa Gulf, enda ununue tu avocado moja ama mbili. Kula tu. Hmm? Mbegu yake eka. Chukua mbegu yake usoko. Uweke mafuta ya avocado, ya olive oil. Sawa? Unaweza weka hata ginger ndani. Mbegu tu ya avocado. Alafu ukuwe unajisugua hivi. Hata unaweza ukachanganya na mafuta ya black seed. Unajisugua mahali unasikia uko na ka inflammation, unasugua, unasugua magoti, unajikanda nayo mwili. Ni nzuri. Hmm? Najua ni nzuri. Na unapaka hata kwa uso. Hmm? Hapo tu kwa nyumba na wewe ni kadama, si kuna apple vinegar. Ushaichukua tu kijiko moja unaweka kwa maji unakunywa maji warm. Ushawahi?
Ka apple vinegar. Niliwafundisha namna ya kutengeneza ka bakteria tuzuri, mukaleta kelele uko TikTok, mkaleta kelele mpaka nikasema TikTok sitaitoa videos kama hizo. Acha tutakuwa tunaongelea zile video noma noma hapa YouTube. Nikakufundisha unaweza chukua paipai mbichi ukakata yenye iko na maziwa ukasoak kwa maji siku 3 tu. Unaisukulia siku ya kwanza, alafu hizi kesho unaanza kuikunywa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne unamalizana nayo. Na ukumbuke siku ya kwanza hukukunywa, hivyo umeikunywa siku unaachana nayo kwa wiki tu hizo siku 3, jue si mgonjwa. Haya, kaa next month hivyo hivyo. Haya, mananasi. Nikawafundisha unaweza ukachukua tu mananasi ukasoak kwa maji siku 3 ukakunywa, inatengeneza bakteria nzuri. Tende tama unaweza ukasoak kwa maji siku 3 ukakunywa, inakutengeneza ni bakteria nzuri. Zabibu unaweza ukasoak kwa maji siku 3 hivyo. Muratina ile nini pombe watu walikuwa wanapika ya muratina, ndio ulikuwa unaona hata watu hawakuwa wanagonjeka. Na sijakwambia wewe utengeneze pombe, unaweza ukaisoak kwa maji siku 2 3 ukakunywa. Yogurt, unakulanga yogurt, ka yogurt. Cheese ni nzuri, inapatia mifupa nguvu. Unaona huku Arabu washosho wakikula cheese, wakienda kulala lazima mtu akule ka yogurt. Laban ni nzuri, si ile yogurt iko na sukari, kuna zile yogurt za huku Arabuni. Unaona mandizi, hata kama ni mara moja tu kwa mwezi basi, enda ununue mandizi. Kula kama haijaiva vizuri, ikupatie vitamin minerals. Mandizi ni nzuri. Unakunywanga hata kama mai, tule tumaua tunaitwa kama mai. Nimewafunza hapa mara ngapi? Hizo vitu zote unaweza andika. Unakunywanga hata ka rosemary. Ka rosemary unachemshanga unakunywa. Ushaikaa tu hivi ukasema wacha nikunywe hata green tea. Na green tea ni ile kitu hata pesa kidogo weka tu pale kwa nyumba, unachemsha ka green tea asubuhi ukiamka ukiwa empty stomach kunywa, jioni ukienda kulala kunywa. Utu vitu kama utu unakulanga. Ama unangoja tu ile siku utakuwa mgonjwa ndio uende uanze kukula. Si uchezange na vitu kama hizi. Every day unakunywa one of hizo vitu. Ama kwa wiki hivi. Gati yako, angalia gati yako. Detox mwili yako. Angalia gati yako na koloni yako. Hizo vitu ni muhimu sana kwa afya zetu. Angalia hormones zako, angalia vitamins zako vizuri. Mnaonanga hapa nikikula hizo walnut, mnaonanga nikikula korosho, mnaonanga nikikula fenugreek nimeshatengeneza, nimehifadhi hapa yenye najua itanisu. Hakuna miss tangu nianze hizi safari sijaika bila fenugreek. Mnaonanga nikikunywa flaxseed, chia seed, mnaonanga hapa tukikunywa na nyinyi mnajua vizuri sana kama unanifatanga. Mliona nilienda nikanunua dark chocolate na kulanga tu kidogo. Mnaonanga hapa nikikula kachumvi, nachukua kachumvi ka pinch, Himalayan salt ka pinch nakula. Na Himalayan salt unaweza ukachukua ka pinch ukaweka kwa maji na ukaifinya ndimu na ukakunywa, ni nzuri kwa kutengeneza gati nini koloni yako. Hizo vitu zote mnafanyanga. Turmeric, tulisema tukulange turmeric. Chukua turmeric, chukua ginger, gwaragwara, tengeneza maji yake, kunywa. Hizo zote unafanyanga? Haufanyangi. Na hizi vitu zinaweza zikapatikana kwa Mwarabu, unaweza kuwa wewe ni kadama. Kama uko Kenya, najua hizi vitu zote unaweza ukapata. Enda saa hizi, chukua vitu kama hizo zote nimesema, eka kwa nyumba. Leo ukikunywa hii, kesho tumia ile. Hivyo hivyo hivyo, zote eka kwa nyumba. Hibiscus tea, hata uko nayo, hata hujui. Na ni nzuri sana. Kuna vitu nyingi sana guys, hata tuwezi tukamaliza. Kuna nini nyingine inakaanga kwa maji inaitangwa sim, inaitangwa sijui simon, sijui simin, sijui inaitangwa nini, inakuanga huko kwa maji na zinauzangwa tu Kenya. Nayo unafaa upate ule mtu mwenye anajua kuitoa chumvi kabisa, itengeneze kabisa. Uende tu ununue yenye imetengenezwa na wataalamu. Ni nzuri sana, iko na minerals. Guys, uko tu hapo hivyo umekaa tu hapo unangoja tu kanini hiyo unakulanga hata sunflower. Hata ushaichukua tu sunflower basi ukapanda. Mbegu za papai ukitengenezea mtoto papai, hata kwa kibanda uende, ushaikula mbegu za papai? Mbegu za malenge, not papai, malenge. Unakulanga? Kamoringa unakunywanga?
Hizi vitu zote nimekuambia zitakusaidia kwa hii safari. Kuna hizi almond nut, enda ununue ya 15 rial kama uko Qatar, hata Saudia, ya 15 rial unaweza ukakula hata miezi 6 kwa sababu unakula tu kidogo. Kadak chocolate ama cocoa nunua, unakoroganga unakunywa, ni nzuri na iko na vitamin, iko na minerals. Itakupatia magnesium, itakupatia nini, uta relax muscle na inaongeza hormones kwa mwili. Mumeona hapa tukikunywa chai ya mapera, majani ya mapera, mapera iko tu hapo Kenya. Kwa nini huwezi ukachukua tu majani moja na ukakunywa? Ukakutafuna hata. Haya, majani ya avocado. Ushaifikiria kupika tu chai ya avocado? Na nikisema chai si ati uende uweke maziwa na majani, ni hiyo majani unachemsha unaikunywa. Ushawahi fikiria hivyo? Majani ya maembe ushaifikiria hata kuikunywa? Hizo neema zote za bure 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 bure, hata utaenda kununua, ziko tu hapo. Kama uta afford hii, kuna hii inaweza fanya kazi kama hii. Uko Kenya avocado kulangi. Huku Arabu mnaona venye wanakulanga avocado wa shosho. Ni expensive sana. Wewe uko nazo hapo, watu unaweza nunua hata kama ni hiyo 30 bob ama mbao. Sukule hata kwa wiki mara moja, mbao tu. Guys, uko tu hapo menopause unangojea tu ikumade. Depression unangojea ikumade, depression za menopause. Na wale watu wote wanakuzunguka hapo, hakuna mtu anakuelewa kama umeingia nini? Kama umeanza menopause imeanza kukusumbua. Yaani hujafika na imeanza kukusumbua. Hakuna mtu anakuunderstand. Mtoto wako hakuunderstand juu hajaifika menopause. Bwana yako, mume wako hajui, ye wanaume waendangi menopause, hakuelewi na hajui nini inakusumbua. Umeamka hapo, hutaki kuona mtu, hutaki kuona mende, hutaki kuongea. Alafu ile sasa kitu mbaya kabisa wa mama ni hapa ikifika ni upande wa tendo la ndoa. Uko dhati, wewe ndio ushakauka kabisa, haunanga hamu. Ushakauka, uko dry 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 kabisa. Hata mtu akijaribu kupiga hodi haezi, hata mlango haiwezi kafunguka. Uko dry kabisa. Alafu dry plus hauna hamu ya tendo la ndoa. Mwanaume atafanya nini? Na ni wewe tu ndio hutaki kujitengeneza. Jitengeneze basi juu ya mume wako. Juu pale wewe ni mama, watoto wako wanakuhitaji na wanakuhitaji na mudi nzuri. Si tu mtoto akienda kuongelesha, doka wewe wachana na mimi. Mbuzi ikifanya mee inakuhitaji, unaitandika. Paka miau miau, unagonga paka udhele, ile inaanguka huko. Hizo vitu zote wewe kama mama ndio zinakutegemea. Mume wako ako hapa anakutegemea. Anataka mood, anapata furaha, anataka ule mwanamke alioa. Siku hizi huyo mwanamke alioa alienda, kumekuja commanding wife, yani kumekuja kimama kingine hata akijulikani ni kia wapi. Na hiki kimama akieleangu. Hiki kimama sasa, kimenopause hiki kimekuja ni kibaya. Na kini kibaya. Na uangalie divorce nyingi zinatokelezea ngapo, mipango za kando zinaanzaga kuja hapo, bwana anaanzaga kutokea nje hapo. Wewe unaanzaga kushikiwa na depression, sukari, pressure, fibroids, cancer zinaanzia ngapo. Juu ya kitu ungetengeneza. Kuwa happy, kuwa na furaha mma, kuwa na furaha. Ile kitu inakufurahisha as long as ni kitu halali, fanya ikufurahishe. Kuwa na furaha. Kama unafurahishangwa na kapusi, kamiau, kapaka kako hapo, kacheza na kapaka, kama ni kaumbwa katakufurahisha, enda ukacheza na, yani fanya ile kitu inakufurahisha. Saa hizi ukishafikisha, ukiwa hii kasafari ka menopause, maisha ni yako. Ni wewe unajiangalia. Hapa hakuna mtu ako na haja na wewe mama, umezeeka. Unasikia? Umezeeka. Na hapa ni ujiangalie, hakuna mtu anakuangalia. Watoto wamesha grow, kila mtoto anang'ang'ana na life yake. Maybe wako university wanang'ang'ana na life yao. Wale wengine kama ulizaa mapema, inategemea. Kila mtoto sasa anapambana na life yake. Na uko na kaing'ee pale, kaing'ee kenye hata maziwa imeisha. Juu hormones hakuna. Jichunge mama.
Kama ni mayai, my friend, chukua mayai, tengeneza mayai. Kala ikara thĩ ũrĩe. Kula hiyo mayai bila kufikiria mtu yoyote. Kama mtu hajapatiwa riziki yake na Mungu, kula yako kama wewe ndio umepatiwa hiyo mayai moja. Kula bila kufikiria wapi ama wapi. Jiangalie sasa, wewe ndio time ya kuangalia watu iliisha. Kama kuna mtu hujamwangalia kutoka hiyo miaka yote, sasa umefikisha menopause, mama, jiangalie. Enda soko, patana na matunda, kula. Kula. Wewe ndio unahitaji energy, wewe ndio unahitaji hiyo nguvu sasa, wewe ndio unahitaji. Hao watu wengine wako na nguvu zao, hawajafikisha menopause. Mama, kula. Ni nini kula? Kama uko Gulf, mshahara yako 100 ni yako. Mimi 100 inakuanga yangu. 100 ni yangu. Na itoshangi. Siku hizi hata itoshi kwa sababu vitu zimekuwa expensive. Kabisa kabisa. Lakini 100 inakuanga yangu. Na si ya mafuta, ni ya vegetables na mayai. Waiguru hakununuliangi mayai. Waiguru ataenda kununulia vegetables pale. Waiguru ananunuanga tu baby spinach twake, tu salad twake unamtengenezea. Kama tutabaki ndio utakula. Si uende ujinunulie nao tu baby spinach twako kula hata kama ni hiyo wiki moja ama wiki mbili. Si uende ujinunulie cabbage yako, una blend cabbage unakunywa. Utakuwa mwizi mpaka lini wa kuiba mpaka nuts za Waiguru? Mi niliacha. Nilikuwa naenda nachukua tutatu nakula. Kesho nataka. Sasa hiyo ni kazi gani? Si uende ununue tu zako na ni pesa kidogo, ukulange kitu yako kwa free, mulika mwizi akikuona. Mnaona? Wamama wenye mko Gulf. Chocolate za Waiguru si uachane yako, si uende ununue cocoa yako hata kama hiyo dark chocolate hauna. Tununue tu ka dark chocolate weka kwa mfuko na sisi tunakula unakula yote. Mimi dark chocolate sasa niko na miezi ngapi nayo? Sikulangi hata kila siku. Juu hiyo ndio naitumia kama kadawa. Inasaidia mtu hata kulala vizuri. Si uende ununue rosemary, kuja chemsha, kunywa. Nani atakuuliza? Zata, si uchemshe zata ukunywe. Nani atakuuliza? Maramia, sage leaf, si ukunywe. Mutaa kama iko hapo kwa Waiguru, si ukunywe. Kama maili, si utume Waiguru kama Waiguru wako ni mzuri. Ongeangeni na watu vizuri. Mwambie mimi natakanga hii, nikikunywa hii nakuwa na nguvu. Kwetu lazima mtu akunywe hii. Kama uko Katari, hapa safari kuna nini? Kuna majani ya mapera, kuna moringa. Hizi vitu zote natoanga pale. Sio ndio ununue ukunywange tu pole pole. Juu menopause inaanzia ukiwa hapa kwa Mwarabu. By the time ufike Kenya huko. Hata unataka kwenda Kenya sijui ufunge ndoa. Utafunga ndoa ukiwa koroboi. Hauna hormones. Eh? Sasa hiyo ndoa itasimamaje na ya mama mwenye ana hormones na mwili ya mwanamke inaendeshwa na hormones kila kitu. Utaendaje kuingia kwa ndoa ukiwa na moods? Ati juu sasa uko 35 ushaanza kuingia zile nini moods za menopause zishaanza. Niliwaambia ugonjwa wote si ati unakaanga hivi unagonjeka. Hata ndio wakati mnaonanga mkiwa na headache, kuna information fulani na hiyo headache inakupatia, na ndio unaonanga ukienda hospitali ukiambia daktari unaumwa na kichwa, anaanza kukupima mwili. Juu anajua hii kuna kitu kichwa inasema, kuna kitu haiendi vizuri kwako. Ugonjwa yote inaanzianga mapema. Sasa ile wakati imegrow sasa ndio unakuja kunotice, nasikia vibaya. Lakini ugonjwa ilianza 10 years ago. Na ndio mnaambiwa kila siku, angalia gut, angalia detox mwili, angalia diet yako, angalia hii, kula hivi. Kila siku tunaambiwa na madaktari, kukunywa maji, madaktari washaimba, washachoka. Tunaambiwa tujaribu kukula vegetables. Unaona? Siwezi nikalaumu madaktari. Madaktari wanajaribu kutuambia maji wewe ulikunywa lini? Wewe unaogopa kunywa maji ati usiende kwa choo. Unakazwa na makojoo, unakazwa na makojoo. Unajua hii bladder ya makojoo ni bladder. Inakukaza bladder, inafura, inafura, sasa inaanza kupeleka hiyo uchafu kwa kidneys. Tunaambiwa tusikae na makojoo sana muda mrefu. Wewe sasa juu unafanyanga kazi huko town na una shilingi 10 ya kuenda kwa choo, sasa wewe utakunywangi maji ndio usiende kwa choo. Si utakufa. Na maji ni uhai. Unafaa kunywa glasi ngapi kwa siku? Hata moja hujakunywa. Kidneys zita survive aje? Yaani wewe utasurvive aje? Gut yako itaishi aje bila kunywa maji? Guys, hizi kazi zitatuua. Kwa hivyo kama wewe ni mumama tu mwenye unakaanga tu pale kwa boma, kwa nyumba, Ama uko na biashara yako, uko na choo yako, uko na kila kitu, shukuru Mungu. Na pia sisi wenye tuko na huku Uarabuni, hatuna ati ile ati kwenda choo ni ati ni shida, si shida. Utaenda kwa choo, maji iko nyingi, utaflush kila kitu, usikae na makojo. Kunywa maji, enda kwa choo mara 25 kwa siku, haina shida. Kunywa maji after 2 hours, kunywa glasi moja, after 2 hours kunywa glasi moja. Tena maji iko na utaratibu wa kukunywa. Sasa tu wewe usikie maji kunywe mtungi moja per once, hapana. After 2 hours kunywa glasi moja. Hiyo 2 hours utaenda kunywa ile glasi moja alafu uweke ingine kwa mwili. Bas guys, hivyo tu. Ukuwe healthy, ukuwe na uso nzuri, eh? Eh? Oneni yangu imeanza, at least yangu, mimi nawaambia uso yangu sasa hii kwanza sasa hii naona ikiwa nzuri kabisa. Uso wangu ni ya kubembeleza guys. Hizo siku nimefanya ile kitu nimefanya, naona iko nzuri. Na kuna kitu kingine nataka leo niwaonyeshe after hii video. Kuna video nyingine nitawatumia kwa kitu kingine. Niliwaambia hatuwezi tukatengeneza uso ati kila siku guys, hapana. Alafu nilitengeneza kanini kingine. Si mliachanga kale kamchele nilitengeneza. Ako kamchele, si niliwaambia mimi nakanga siku 3 alafu inaisha. So nilitumia siku 3 ikaisha. Lakini sasa saa hizi nikatengeneza kingine kenye kanaweza kaa hata iharibikangi. Nikachukua rosemary, rose water. Hiyo video kwa YouTube nilionyesha watu, nikachukua rose water, nikachukua cloves na nikachukua zafarani. Guys, mambo fia, nimeitumia siku 3. Yenyewe pia mimi najiangalia na najilombo to. Najiangalia na jilombo to. Guys, mimi nataka niingie menopause nikiwa smart, nikiwa na luku. Mimi sitaki hata watoto wangu wanaogopa guy. Nikizeeka nitakuwa kama mama. Mpaka unajua ukizeeka utakuwa kama mamako. Sasa angalianga mamako uangalie venye anakaa. Sasa hata unaogopa kuzeeka. Juu maybe mama yako pia yeye ameshaharibikiwa na mambo. Lakini kama mamako ni ule mwenye anakula vizuri, angalia venye mamako ako smart. Ako smart. Guys, zeeka ukiwa smart ndio watoto wako wasianze kukuona ukiwa sura mbaya. Zeeka ukiwa luku. Sawa? Uso ikiwa vizuri, zeeka ukiwa healthy. Si ati uko sijui ushamea nywele nyeupe mapema mpaka kwa watoto wanashindwa guy, mam, mimi nitamea nywele mapema, nywele za white zitamea nikiwa 30s, my friend. Eh? Guys. Unajua unaweza ukamea nywele nyeupe haraka juu ya nini? Depression na stress na nini? Na kukosa hormones kwa mwili. Guys, eh? Nifanye hivi, si wasichana wanafanyanga hivi wenye wako na nywele. Sasa juu si tu ya nywele, sisi juu Waislamu hatunanga nywele tunafanyanga kitambaa hivi. Eh, hivi. Ndio hivyo ya jamani. Na tunafanya hivi. So guys, acha ni ama mimi niache kupika chai na nyinyi. Nitapika kweli. Juu nataka kwenda kwa shamba. Mimi sijakunywa kitu yoyote guys, sijakunywa kitu yoyote. Sijakunywa kitu yoyote na ni makusudi. Guys, mimi niliwaambia kama kuna kitu naogopa ni chakula. Huku girl, ni nini? Ni ngwashe nimekula? Ni nduma nimekula? Yeah? We, ni maroto daria. Sukari, mchele. Mi lazima nijikuwe na discipline ya kukula na kuanga na discipline guys, na nikaluzingi weight kabisa. Mi sinanga kitambi. Sinanga kitambi. Nilikuwa mnono. Naweza nikanona siku 3 nikakonda siku 3. Hivyo sasa mimi nachezanga hivyo. Hivyo guys, eh. Venye tu mimi nakuanga mnono huku, lakini huku kwingine sina kitambi, sinanga any my friend. Unajua nilikujikubali na hali, eh. Sasa nataka kwenda kuchuna, nataka kwenda kwa shamba nichukue ita kwa wapi mchaichai, ndio nataka kunywa dawa yake. Kwa hivyo tuendeni tubarikiwe wote pamoja. Guys, hizi ni moja ya majani mazuri sana yenye kusaidia inflammation na pia kusaidia gout. Hii nayo ni mchaichai, ndio nilikuwa nataka leo kukunywa chai ya mchaichai pamoja na green tea. Hiyo ndio chai yangu. Na ukumbuke inakuanga vizuri sana kama unaweza ukastart na hii after half an hour ndio unakula, lakini mimi nimekula zote kwa pamoja. Ndio yani tu chai yangu ya breakfast na nikakula pamoja na breakfast yangu. Na ndio hiyo mchaichai na green tea. Sawa, Hivyo tu, sijaweka kitu nyingine, sijaweka kitu hata moja, nimeikunywa tu hivyo. Na unaweza ukatengeneza ukakunywa hata mara tatu kwa siku, iko sawa. Hizi ni baadhi ya zile nuts nilikuwa nakwambia, kuna flaxseed, kuna hiyo walnut na kuna hiyo almond ingine. Ziko nyingi mpaka black seed, mpaka simsim. Guys, wamama, ukiona wakati unakohoa alafu unatoa tumakojo, ama ukicheka tumakojo tunatoka, jua uko kwa hali mbaya, unafaa uanze kutengeneza muscles zako na uanze kuangalia masilahi ya mwili yako. So mi hiyo ndio breakfast yangu guys. Nilikuwa nimewaambia mimi sijakunywa chai na saa hii ndio nimekula moja, nimekula breakfast na the same time lunch. Kwa hivyo mimi saa hii kama nitaonana na chakula, nitaonana na chakula saa 12, nikichelewa sana saa 1, yaani nikichelewa kabisa saa 2, nikuwe nimemalizana na chakula. Mi mara mbili kwa siku imenitosha. Kwa hivyo mara nyingi huwanga nashikanisha breakfast na lunch. Kama nimekula kobos basi ndio hivyo, kunapitwa hivyo. Mi nakulanga mara mbili juu inategemea ni nini unakula kula. Kwa hivyo hivyo ndio nimemaliza. Tubarikiwe na like video na usubscribe.